Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Majira ya saa 5 za usiku maeneo ya shule ya Mwenge Sekondari ambayo ipo katika kata ya Majengo, tarafa ya Mungumaji, wilaya ya Singida mjini. Tukio hili ni kwamba wanafunzi wapatao 6 walichoma pikipiki ya mwalimu ambayo pikipiki hiyo ilikuwa ina namba MC 653 BFS pamoja na kufyeka shamba la mahindi ambayo inakadiriwa kufika ekari 1. Chanzo cha uchomaji huo wa pikipiki na kufyeka mazao hayo aina ya mahindi ni kwamba mwalimu alimwadhibu mwanafunzi mwenzao ambaye alikwenda kuficha simu darasani. Taratibu za shule hiyo hawaruhusu wanafunzi kumiliki simu. Kwa hiyo kwa kuwa shule zimefunguliwa, mwalimu au walimu walijipanga kwamba wakague wanafunzi kuona kama wanamiliki simu ama la. Wakati upekuzi unaendelea, mwanafunzi mmojawapo alitoka kwenda kuficha simu darasani. Mwalimu alipogundua alimwadhibu mwanafunzi. Baada ya mwanafunzi kuadhibiwa muda wa mchana, jioni wake wanafunzi walijiorganize na kwenda kuchoma pikipiki ya mwalimu ambayo namba nimezitaja hapo, pamoja na kufyeka shamba la mahindi la mwalimu huyo ambayo inakadiriwa kuwa kama heka 1. Sisi kama jeshi la polisi, baada ya kupata taarifa hiyo, tulifika eneo la tukio, tukakagua tukio na tukajiridhisha kweli pikipiki imechomwa na heka hiyo moja ya mahindi imefyekwa. Tuliweza kuwakamata wanafunzi ambao wamehusika na tukio hilo. Tayari tunaendelea na mahojiano nao wanafunzi wao, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa kusababisha uharibifu. Na kamati ya shule inaendelea na taratibu zao za kinidhamu. Vile vile tuna taarifa ambayo ni ya operation ambayo tumeweza kuifanya, ambazo ni kati ya operation ambazo tunazifanya kama mkoa wa Singida ili kuweza kuzuia uhalifu. Katika operation hii tuliweza kukamata madawa ambayo yanamilikiwa na serikali yakiwa yameibiwa na wafanyakazi wa hospitali ambao wameajiriwa katika hospitali za serikali katika wilaya ya Manyoni. Wafanyakazi hawa walikuwa wameiba dawa aina ya alu maboksi 50 ambako walikuwa wanakwenda kuyauza katika hospitali za kiraia au famasi za kiraia. Tuliwakamata wakiwa katika gesti, tayari wameshachukua katika hospitali. Kwa hiyo walikuwa wako katika bargaining ya kuweza kuziuza kwa wafanyabiashara au ambao wanamiliki famasi. Watuhumiwa tayari wamehojiwa na tunatarajia muda wowote watafikishwa mahakamani. Na tulifanikiwa vile vile kuweza kukamata wezi wa bodaboda kwa kushirikiana na wamiliki wa bodaboda katika mkoa wetu wa Singida. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wa wizi wa bodaboda ambao walitenda wizi huu katika mkoa wetu hapa maeneo ya Mwenge, wakafanikiwa kutoroka, lakini kwa kushirikiana na wamiliki wa bodaboda au waendesha bodaboda tuliweza kuwakamata wakiwa katika mkoa wa Manyara. Tumekamata watuhumiwa watatu pamoja na pikipiki, na hawa tayari tunawapeleka, upelelezi umeshakamilika, tunatarajia siku ya leo kuweza kuwafikisha mahakamani.